Hajafungwa kizembe. Umenielewa? Refa ndo kaamua kwamba bwana Simba achukue alama tatu. Asingekuwa kwanza, nikwambie, uliona ile tukio Mpanzu kwanza kuchezewa, hakudakwa miguu na golikipa. Mwamuzi akaita penalty. Imepigwa penalty, golikipa akasave. Kabla hajapigwa penalty, Mpanzu kaingia kwenye box. Sheria hairuhusu. Penalty ilitakiwa irudiwe au isipigwe kwanza mpaka Mpanzu afanyaje? Ila mwamuzi wote wawili wako pale, assistant referee na referee wakati wote wametoa macho, tafikiri wameambiwa kuna urojo wa bure. Umenielewa? Simba ananufaika. Twende kwenye kumaliza dakika 90. Kuongeza muda juu ya muda inaruhusiwa, ila sio kupunguza muda kwenye muda ulioongezwa. Unaelewa hiyo? Ile kona ya mwisho Dodoma Jiji amepata, angekuwa Simba angepiga au asingepiga? Kona ya mwisho hii, angekuwa Simba amepata kona, ingepigwa au isingepigwa?
Labda isingepigwa.
Isingepigwa kivipi? Wewe unajua nini unasikia? Ila kwa kwani Dodoma Jiji wanaenda kusawazisha na ile ilikuwa inaenda kusawazisha. Sasa unabisha ulikuwepo? Unabisha ulikuwepo pale?
Kwa hiyo kamati ilijua.
Umenielewa? Bora sisi tulikuwa tunajua Simba atapata penalty. Na penalty itaokolewa na itafungwa kwa mfumo ya miujiza. Mpanzu alikuwa anajua maelekezo, alishakaa kwamba ikitokea penalty mtafanya hivi. Ndio maana anaifanya yale kwa maelekezo.
Maelekezo ya nani sasa?
Kikao kimekaliwa baada ya dakika 45. Unataka tukupe hiyo? Wewe vipi bwana?
Tena.
Sasa imetokea ile watu yamefanyika ile ya kufanyika. Mambo yamekuwa hayo. Tukasema is okay. Dakika za mwisho inapatikana kona. Mwamuzi kibendera anaingia anapiga. Nikasema mwamuzi anaanzisha mpira. Anaenda kushambulia. Kumbe anamaliza.
Uchebe, tuje tukielekea ukingoni, tuje tugusia hapa kwa tukio la Ball Boys siku ya jana, kufanya mambo sivyo ndivyo. Wengi wamejiuliza na mashabiki wa Simba kumchangia hela.
Ndio maana mimi nasema jambo moja. Kama tutakubali kulea ujinga kwenye mpira wetu, tunaoumia sisi wadau wa mpira. Sisi mashabiki ndio tunayoumia. Ujue tunavyoenda kuangalia mpira tunaacha shughuli nyingi. Sio kwamba hatuna mambo ya kufanya. Mwingine anaaga usini, anaomba ruhusa kwa sababu ya mapenzi ya timu yake, kwa sababu ya kusapoti mpira wa Tanzania hii. Kuna mwingine yuko, yani kuna shughuli nyingi zinasimamishwa kwa sababu ya kwenda kufuatilia mpira, alafu unafika kule unakutana mambo ya ovyo. Leo nataka niwaambie bodi ya ligi, TFF, kamati ya masaa 72, Ball Boys alipata wapi kibali cha kwenda kutoa taulo la golikipa wa Dodoma Jiji? Simba alipata wapi kibali cha kuokotesha pesa Ball Boys? Wale Ball Boys ni mashabiki na wanachama wa Simba au wapo kwa mamlaka ya soka? Kama wapo kwa mamlaka ya soka, kuokoteshwa walipata wapi kibali? Ilitumika kanuni ipi na sheria ipi? Uliwahi ona duniani Ball Boys anaokoteshwa? Kipi alichokifanya cha ziada mpaka mashabiki wa Simba wakawapa pesa Ball Boys?
Labda kutoa taulo.
Na kuuliza, kipi kilichowafurahisha mashabiki wa Simba mpaka wakawapa pesa Ball Boys?
Kutoa taulo.
Kutoa taulo ndio kilichowafurahisha. Je, inaruhusiwa Ball Boys kwenda kugombana na goalkeeper au kugombana na mchezaji wa timu pinzani? Wale Ball Boys walitoka timu gani? Na kuuliza, wale Ball Boys walitoka timu gani?
Wako ndani ya TFF.
Wako ndani ya TFF. Wanashabikia timu gani?
Wale ni
Ngoja nakuuliza. Walitoka TFF, wanashabikia timu gani?
Kwani wanaochaguliwa pale wanachaguliwa na timu gani?
Ndio nakuuliza. Mimi huwa sijui.
Bodi ya ligi si ndio?
Mimi najua anayeenda pale kwa Ball Boys hana mapenzi na timu yoyote.
Ndio maana nikakwambia bodi ya ligi ndio imeweka pale.
Sasa aliyewatuma kwenda kutoa taulo ya golikipa ni nani?
Hatujui.
Aliyewapa pesa Ball Boys ni nani?
Mashabiki.
Wa timu gani?
Simba.
Eh?
Simba.
Eh?
Yanga Africa.
Anayeongoza kwa magoli mengi,
Young Africans.
Anayeongoza kwa pointi nyingi,
Young Simba.
Simba kivipi?
Sasa pointi pale amekaa kileleni.
Leo Yanga tukishinda tunamwacha Simba pointi ngapi?
Na kama ukifungwa
Ngoja, nafungwa na nani?
Namungo.
Na nani?
Namungo.
Yaani Namungo amfunge Yanga?
Haiwezekani.
Ngoja kwanza. Ana wachezaji gani kumzidi Yanga?
Dodoma Jiji. Dodoma Jiji alikufunga. Kwa nini Namungo?
Ngoja sikiliza. Nielewe jambo moja. Dodoma Jiji uwezo wake ni mkubwa kuliko huyo Namungo. Umenielewa? Leo hii ukitaja vilabu bora Tanzania, Namungo nani? Dodoma Jiji mkosi. Leo hii ukiniambia naenda kucheza na Dodoma Jiji, naweza nikaweka nikaomba kabisa wiki mbili Yanga ikiwepo kambini. Ila sio nipangie mechi na Simba, eti mechi na Namungo. Simba na Namungo ni wale wale kwa solo mkia tu. Umeelewa?
Chini ya Pep Guardiola mnene Mdunda.
Huyo huyo. Huyo huyo. Umeelewa? Huyo huyo. Kwa Simba wala nani huyo Namungo wala tutishi. Tunakutana na Simba tu aliyepooza. Umeelewa? Namungo ni Simba aliye
Oza.
sisi hatutishi kwa lolote.
Kwani kuna Simba iliyochangamka?
Simba naye aliyechangamka yuko Tarangire, yuko Mikumi.
Wa Kariakoo.
Kariakoo anakula chips. Simba gani anakula chips? Umenielewa? Simba gani anafungwa mara sita na Yanga mfululizo? Toa soko kurukaruka. Umenielewa? Leo tunaenda kuambia sisi Yanga tunaenda kubeba alama tatu mbele ya Namungo. Alafu tukibeba alama tatu tunarudi kileleni. Tukipanda kileleni hatushuki tena. Tulikuwa tunawaparadha kuwepo kileleni. Kuna watu tumeona anaanza kusema, yani wamepanda hata unasikia masaa machache tu. Masaa machache mtu anaanza kusema naomba koti.
Machache.
Jamani, watu tumevumilia miaka 4, nani alikuwa anakaa kileleni?
Kule kuna ubaridi mkali sana.
Sisi tumeshazoea ile baridi. Wao wanapanda masaa machache wanalalamika naomba koti. Tunarudi wenye nayo sasa. Tuliozoea hiyo baridi ya kule juu. Umenielewa? Tuliozoea kupanda milima tunarudi. Tukikaa pale sasa hakuna wa kutushusha tena. Waje watafute kwa tochi. Labda hiyo game wacheze usiku. Saa 8 usiku watuambie Simba alishinda na amekuwa kileleni. Ila kama atacheza mchana kweupe, haji kupanda tena abadan. Niko hapa.
Uchebe, na kama Namungo akikufunga unawaambia nini mashabiki?
Namungo ipo unayozungumza?
Unacheza nayo.
Namungo ipo unayozungumza?
Unacheza nayo.
Nayocheza nayo mimi. Anifunge. Labda mimi labda tukubaliane. Wachezaji wa Yanga wanakuwa wanacheza, wanakuwa wameganda.
Wote wanacheza na Namungo.
Namungo anacheza na Yanga anacheza. Alafu wachezaji wa Yanga wafungwa na Namungo.
Haiwezekani.
Siku moja utaniambia mwezi ni jua na jua ni mwezi. Wewe ndio unachotaka useme. Umenielewa? Malengo ya Yanga sasa hivi unajua ni yapi? Sio kuchukua ubingwa, ubingwa tumeshachukua sana. Tunaenda kutetea, tunaenda kulinda kombe letu lisiingiliwe na wahalifu.
Lakini mpinzani yuko moto.
Mpinzani yupo?
Simba.
Ameacha alama ngapi na Yanga?
Wewe ndio kwa kama
Leo nikicheza leo tunamwacha alama ngapi?
Kwa hiyo
Ngoja tulia sasa, si unataka majibu? Leo nikicheza nimechukua alama tatu kwa Namungo, ninakuwa nimemwacha alama ngapi?
Mbili.
Nani yuko juu?
Bado lakini Bado lakini
Nani anakuwa yuko juu? Bado nini sasa unataka nini? Mechi imeisha sasa, tumeshacheza, tumeshinda. Mechi tumemaliza, tumeshashinda.
Umevalia saa ngapi mechi?
Sisi nakwambia mimi mwana Yanga tumeshacheza mechi imeisha. Tumechukua alama tatu. Tumemwacha alama ngapi Simba?
Mbili.
Nani yuko juu?
Yanga.
Sasa unabishaje? Bro, nataka nikwambie jambo moja. Simba ambayo ulikuwa unaweza kuizungumza, Simba bora yenye ushindani mbele ya Yanga ya msimu uliopita.
Wewe Uchebe. Msimu uliopita kivipi hapo?
Yanga tunakuwa mabingwa. Tumetangazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu mechi ya mwisho.
Wafunga mtani.
Ngoja nakuuliza. Si mechi ya mwisho?
Ndio.
Yanga ndo anakuwa tena, tunamfunga nani?
Bingwa. Mtani.
Kwa goli ngapi?
Mbili.
Umenielewa? Leo hii tunapokuja kuzungumza msimu uliopita, mfungaji bora wa ligi alitoka wapi?
Alitoka hapa Uchebe.
Salitoka Simba. Chincha Zawa. Au umesahau?
Sijasahau.
Unakubaliana kwamba Simba msimu uliopita alikuwa bora kuliko msimu huu?
MVP alitoka Simba.
MVP vipi wewe? MVP unamwachaje Pacome? Na wewe tuliza na wewe mambo mapema hivyo.
Asubuhi yote unaanza kuvurugwa hivi.
With the outside of his boot, it's